Asalamu alaikum Tanzania, uhali gani wapenzi na watazamaji wa YouTube ya Mangalatv. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili kupendeza, unaweza kushare video zetu nyingi kabisa tulizokuandalia. Tuna mengi ya kukueleza, tuna mengi ya kukwambia. Kikubwa tu mimi niseme bila ya wewe sisi si kitu, bila ya wewe sisi hatuwezi kuwepo mahali hapa. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa, unaweza kuanza sasa. Moja kwa moja tunapoweka video zetu unakuwa unapata update mbalimbali kutoka kwetu. Niwashukuru wale wote ambao wamekuwa wanafamilia wa moja kwa moja wa Mangalatv, basi wanakuwa wametisha kabisa. Pia nikushukuru wewe ambaye bado hujasubscribe lakini umeiona video hii, pia umetisha kabisa. Tetesi za usajili zikiwa zimeendelea mara baada ya mchezo kutamatika, mchezo huo wa Young African dhidi ya Azam FC. Leo tumepokea taarifa kutoka katika uongozi wa Young African. Moja ya taarifa ambayo ni kubwa kwelikweli, moja ya taarifa ambayo ni bora, nikasema na mimi niilete kwako mpenzi mtazamaji wa Mangalatv. Uongozi wa Young African umepiga hodi katika timu ya Petro de Luanda, moja ya timu bora kabisa ambayo imefanya vizuri kwelikweli. GILBETO MIGUEL sio tetesi tena, ni mwana Yanga, moja ya mchezaji kijana kwelikweli. Young African tayari wamesha muweka mbavuni. Engineer Hersi akithibitisha kumsajili bwana mdogo huyo na moja kwa moja kuwa mwanafamilia wa klabu ya Yanga. GILBETO MIGUEL ni moja ya mchezaji ambaye amefanya vizuri katika michuano iliyopita ya kimataifa. Hapa nazungumzia AFCON. Pia amefanya vizuri katika ile tunasema battle la klabu bingwa. Huyu ni mchezaji kijana mwenye uwezo mkubwa kweli kweli. Klabu ya Yanga inaweza kuona na kunufaika kwa asilimia kubwa na wachezaji vijana. Mimi niseme tu uongozi wa Yanga umefanikiwa kwa asilimia kubwa kuwaamini wachezaji wadogo na kuwapa mikataba mikubwa. GILBETO MIGUEL msimu ujao atakuja moja kwa moja katika viunga vya Young African kwa ajili ya kuanza rasmi mazoezi. Tunaambiwa hivi sasa tayari anafuatilia uhamisho wake ama ICT ili kuhakikisha moja kwa moja anakuja kutua Tanzania na kujiunga na klabu ya Yanga mapema iwezekanavyo. Uwezo wake nafikiri kwa wale wanaomjua basi pasishaka watakuwa wanaelewa uwezo wa GILBETO MIGUEL ukoje. Kwangu mimi sina shaka kwa sababu namfahamu kijana huyu, uwezo wake kwa asilimia kubwa kweli kweli, na wewe utakuja kuona uwezo wa Miguel Gilberto, mmoja ya mchezaji ambaye binafsi nikimwadisia siwezi kummaliza, nikimchambua siwezi kummaliza. Kikubwa unachotakiwa kufahamu, huyu ndiye mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa katika timu ya Petro de Luanda. Amefanya vitu vikubwa kweli kweli, na usajili wake ndio usajili ambao unakuja kuwa mkubwa na wa kishindo katika nchi yetu ya Tanzania, katika timu ya Young African. Karibu GILBETO MIGUEL, karibu Jangwani kujiunga na wachezaji kama Stephane Aziz Ki, Pacome, Mudathir Yahya, Kennedy Musonda, Diala pamoja na wengineo. Karibu kuja kutengeneza duru ya ushambuliaji bora na kufanya mambo makubwa kwelikweli katika soka letu la Tanzania. Karibu mwanamichezo, karibu kijana mpambanaji Tanzania. Tuna imani Young African wakiendelea kufanya usajili wa namna hii, basi kuna uwezekano kwa 100% wakaja kufanya mambo makubwa. Mimi niseme tu, wewe endelea kuwa nasi muda wote, endelea kuwa nasi kila wakati. Mimi sina la ziada. Kama bado hujasubscribe basi utakuwa unachelewa kwelikweli. Hii ni YouTube yako pendwa kabisa ya kimichezo, ambapo sisi kazi yetu ni kukupa wewe update mbalimbali. Mimi niseme asante kwa kula muda wako.
Asanteni.